Sababu hauitakii mema Tanzania yetu. Hatujakatazwa kurekebisha, hatujakatazwa kukosoa, lakini unachokosoa ni nini? Kile unachokosoa, unakosoa kwa maslahi yako au unakosoa kwa maslahi ya taifa? Unakosoa kwa maslahi ya chama au unakosoa kwa sababu ya taifa zima kwa ujumla? Lazima watu wajue haya. Sasa lengo lao nafikiri ni kutaka kuturejesha katika mfumo wa kuminya demokrasia, kwamba leo hii mabadiliko tunayoyaona ni ya kuturejesha katika uhuru wa kidemokrasia, ili wale watu, wananchi, raia wa Tanzania, watu wenye sauti ya chini ambao wengi ndio wapiga kura, waweze kuwaweka madarakani watu ambao wanaostahili kuwepo, watu ambao watakaotimiza ndoto za maisha yao, watu ambao watakaokidhi mahitaji yao. Sasa tunataka kuminya hii hali kwamba kuwatengeneza watu fulani na makundi fulani yaonekane kwamba wao ndio wastahiki zaidi wanaopaswa kuongoza dhidi ya watu wengine.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kumbuka kituo kinachokuletea matangazo haya ya mahojiano ya mtazamo wa siasa Tanzania ni kituo cha kinachoitwa Talent TV, na endelea kukaribisha, endelea kuungana nasi. Ndio, hebu turudi kwanza hapo hapo ambapo umetoka kuzungumza. Hivi karibuni kumefanyika uchaguzi na mada yetu ni mtazamo huru wa siasa huru.
Naam.
Chaguzi serikali za mitaa, watu wengi wamelalamika, bila shaka si kwamba labda anakuambikiza wewe ni mwana CCM na umetoka kuwania hivi karibuni, unahisi kilichofanyika cha serikali za mitaa huenda labda kikafanyika wakati huu?
Kwanza hiyo nadharia si kweli, na watu ambao wamekuwa wakijaribu kutengeneza hiyo nadharia ni watu ambao tayari wamekwisha athiriwa kisaikolojia na ile hali ya kutokujiamini. Moja kati ya vitu ambavyo mimi ninavyoviona ni kwamba vyama vya upinzani, niseme hivyo, vyama vya upinzani ni vyama ambavyo kwa asilimia kubwa havina rasilimali watu ya kutosha, havina rasilimali watu yenye kukidhi mahitaji ya watu, na hili ndio jambo ambalo wao walitakiwa wakae chini wadurusi kwamba wapi tunapokosea. Moja kati ya sehemu kubwa ambazo Chama cha Mapinduzi inapatia ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi ina hazina ya watu, ina hazina ya wasomi, ina hazina ya watu wenye mitazamo. Sasa wanapokutana watu wawili, mmoja akawa na mitazamo hasi na mmoja akawa na mitazamo chanya, siku zote sauti ya watu huenda kwa yule ambaye ni mtu mwenye mitazamo chanya, kwa sababu ndiye ambaye anayebeba maono yao na ndiye ambaye watakaompa dhamana ya kubeba mfumo wa maisha yao. Sasa haya yanapotokea, ndipo hapo unaanza kusikia malalamiko, lakini huwa hawaangalii sababu kwamba ni kwa sababu gani sisi tunafeli na kwa sababu gani wenzetu wanapatia. Tumefahamiana vizuri. Laiti kama wangelikuwa wanaangalia dosari walizonazo, na imani kwamba wangelikuwa ni watu wanaotengeneza rasilimali watu inayohitajika na jamii inayokwenda sanjari na mahitaji ya sasa. Tumefahamiana vizuri. Na kwa bahati mbaya zaidi, Watanzania wengi hutaka kuchagua watu kwa kulipa fadhila juu ya yale waliofanyiwa, lakini hawachagui watu kwamba huyu mustakabali wetu unataka nini. Tumefahamiana vizuri. Kinyume na siasa za nje, tuseme siasa nyingi za nje watu huchaguliwa sio kwa yale yaliyotangulia, sio kwa yale ambayo mgombea huyu tunamchagua aliyafanya. Tunachagua kwa sababu huyu kule mbele ameonyesha dira ya sisi na kizazi chetu. Tumefahamiana vizuri.
Labda tuje tena hapo hapo kwa na mtazamo wetu, hebu turudi Dkt. Magufuli hayati amekuwa kama sehemu ya nembo kwa baadhi ya wananchi walio wengi, na lakini wapinzani wamekuwa mara kadhaa wakiwa wamekosoa mpaka baadaye wakaweka kauli mbiu kwamba miaka 7 ya gizani.
Naam.
Unahisi kwamba yale mema aliyofanya na Miaka 4 hii ambayo tumekuwa na ya mama, wewe kama kiongozi katika taasisi zetu za kiimani, lakini pia mwanaharakati, unasemaje hapa?
Kwanza kabisa hawa watu wawili kati ya Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Dr. Samia Hassan Suluhu ni watu ambao hauwezi kuwatenganisha kutokana na mazuri ambayo waliyofanya na yanayoendelea kufanywa. Ukiangalia utawala wa Dr. John Pombe Magufuli ndio uliokuja kuonyesha ramani ya Tanzania, wapi inatakiwa Tanzania iwe katika mustakabali wa wananchi wake, lakini pia kuonyesha dira ya namna gani Afrika inatakiwa iwe katika mustakabali wa kutoa huduma kwa wananchi wake. Ikumbuke kwamba mahitaji yetu sisi ni kupata huduma bure, kupata huduma nafuu, kupata huduma ambazo mimi zitanisababisha niishi vizuri pamoja na kizazi changu, kwamba ninapozungumzia labda afya ni rahisi au ni bure, maana yake ninapokwenda hospitali nisife kwa kukosa dawa, nisife kwa kukosa huduma. Ninapozungumzia kwamba miundombinu, maana yake nifike sehemu husika kwa wakati ninaoutaka katika njia ambayo ni rahisi itakayoniwezesha kukuza pato langu la kiuchumi au kukidhi mahitaji yangu. Tunafahamiana vizuri? Niwe na njia nyepesi za kuhakikisha yale mahitaji yangu ninayapata katika mfumo uliokuwa mzuri. Elimu iwe ni bora zaidi, tena elimu ambayo inayobeba maono ya nchi yangu. Sekta ya madini ionyeshe mageuzi katika mfumo wa maisha yetu. Haya yote aliyekuja kufungua milango alikuwa ni Rais John Pombe Magufuli, ambaye mimi mwenyewe humuita ni baba wa taifa jipya la Tanzania baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Pamoja na kauli yako hiyo, lakini bado kuna malalamiko yanazungumzwa.
Swala la upinzani, kwanza lazima ujue upinzani umegawanyika katika maeneo takriban matatu au mawili. Kuna mtu ni mpinzani kutokana na uzalendo wa nchi yake, akaishauri serikali, akatoa maoni yake, akarekebisha, kwa sababu moyo wake umejawa na uzalendo wa nchi yake. Lakini kuna mzalendo ambaye mzalendo huyo yeye amebeba fikra za mabeberu kutaka kutumika kwa ajili ya manufaa ya mabeberu. Ndio maana utaona mfano Rais Pombe Magufuli alivyoanza kuleta mabadiliko katika sekta ya madini, ni hawa hawa upinzani ambao leo wanaonyesha kwamba wana dira ya kutetea wananchi, wana uchungu na wananchi, ndio hao hao walioanza kumzodoa na kumkosoa Rais Pombe Joseph Magufuli kwa kile alichokuwa anakifanya juu ya udhibiti wa madini ili kuleta natija chanya katika nini, katika mahitaji yetu sisi wa Tanzania. Sasa leo nitaona kwamba ni ajabu kwamba huyu huyu mpinzani aliyekuwa anayakosoa hayo, ambayo hayo mabadiliko tuliyaona faida yake, leo ndio aseme kwamba yeye ana uchungu na nini na wananchi wa Tanzania, na kwamba yeye ndio ana uchungu wa kupewa madaraka ili mwisho wa siku aje kufanyaje, aje kuliokoa taifa la Tanzania. Kwa hiyo upinzani umegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Upinzani kwa maana uliobeba uzalendo, uliobeba utashi, uliobeba maslahi mapana na mustakabali wa taifa letu, lakini kuna upinzani ambao umebeba fikra za kibeberu na wao wakakubali kutumika kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi za magharibi au mabepari au mabeberu. Sasa hawa ndio ambao mpaka leo wanapinga kila aina ya jema linalofanywa. Ikumbuke kwamba
Kwamba tumesema nchi yetu ni nchi ambayo ina dhima ya demokrasia na tumejaribu kuonyesha kwamba utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano na mpaka awamu ya sita, lakini ndio serikali kuendelea kukosolewa na baadhi ya wapinzani.
naam,
Je, tunakwenda leo Chadema hawatushiriki, na wewe ni kiongozi wa dini, lakini pia mtazamo ukoje wa Chadema kushiriki? Je, demokrasia itakuwa dhima yake itakuwa imesimama ama itakuwa na mdororo?
Kwanza lazima tukubaliane, taifa la Tanzania lina watu takriban milioni 60 na zaidi na kidogo, na vyama vyote vya upinzani hivi unavyoviona Na vyama vyote kwa ujumla ni vyama ambavyo vinawakilisha Watanzania na Watanzania ndio wenye maamuzi zaidi. Tumefahamiana vizuri ya kwamba chama hichi sasa kwa hapa tulipofika kinatakiwa kituongoze. Kwa hiyo iwapo itatokea chama chochote ambacho kimebeba fikra ya kundi au fikra za kibepari kutaka